Yangu niloiweka ya WhatsApp nilikuwa na chat na Anjella, uliona eh? Tulikuwa tunasubiri amalizane na Basata. Baada ya kumalizana na Basata inshallah biidhnillah, na mke wangu mimi ameomba ataki mambo ya mkataba. Yeye atamuuliza Anjella, anampa, anataka video 10, audio 10.
Pesa ipo?
No, kurekodi na video ni haizidi milioni 60. Mke wangu atatoa 50, mimi nitamalizia 10.
Sure Mwijaku.
She, haya ninakwambia ni vitu serious. Au mpaka nikuonyeshe message. Eh?
Tuoneshe message.
Hata vitu vingine unaweza kujua, labda unaweza kujua sijui ni uongo. Mimi sifanyagi kiki kwenye maisha ya mtu. Anjella.
Unawasiliana naye Mwijaku?
Jamani, hii message si hapa.
Yeah, sure, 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 sure.
Hapa nimeandikaje? Na kutafuta mno, tuonane lini uko na muda.
Sawa.
Akaniambiaje?
Muhimu mno.
Soma hapa.
Namu amesema sawa kaka, nahangaikia issue yangu ya BASATA, nikitoka mapema tutawasiliana kaka.
Kasema sawa kaka. Nikamwambiaje? Soma.
Muhimu mno. Na muhimu sana.
Akaja. Baada ya kumaliza akaja. Sawa kaka, akaja. Kaja nyumbani tumekaa. Uzuri mimi, ubaya mimi mke wangu mnamjua apendagi mambo ya kamera kamera. Akaambia no, kwenye hili sitaki lirekodiwe. Wameongea nikawacha, wameongea wanaongea kama wanawake. Kwa hiyo nafikiri akishakamilisha BASATA watakaa sasa kuzungumza zaidi. Kwa sababu sasa hivi walikaa tu juu juu, yani kule barabara huwezi kuanza kuzungumza mtu biashara hajamaliza tatizo lake, hawezi kuseto. Ndio atakuja leo, atakuja kusaini vitu kwa sababu ana shida. Kwa hiyo tunasubiri kwanza amalize.
Lakini unahisi Anjella anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
Aka?
Anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
Kwa nini asishinde? Kwa sababu anachotaka ni digital platform zake. Mbona kina Chidi na Chidi wewe umesha, mbona Chidi na nani yule na Kili wameweza, wamefanikiwa.
Bado zimeshikiliwa? Kile.
Serikali ni sikivu hii. Hii ni serikali wameshinda na wamesharudishiwa.
Wameshinda
Huyu hapa ngoja Kili huyu hapa tena kan DM. Mimi mnaweza mkajua da uongo na sijaisoma bado.
za moto hizi za moto.
Ngoja nigoshe. Maana mnaweza kujua Mwijaku ana nili. Huyu nani? Huyu nani?
Oh, Kili.
Sijasoma, kuna mazungumzo mengi hapo hapo. Sijayasoma bado. Na huyu anatutumia kuna mkataba kanitumia. Sijaufungua. Umeona? Maana unaweza kujua na gushi. Umeona? Au umeona hujaona?
Nimeona. Kwa nini unajitolea sana kusaidia watu?
No, mimi ndio nilivyo, nimeumbwa hivyo. Mimi nimesoma na kodi za Watanzania. She, mimi nimesoma kwa kodi za Watanzania, nimelipwa boom na serikali, nimechukua 100%. Nimelipwa 100% kwenye boom. Kwa hiyo lazima nirudishe kwa jamii. Narudishaje kwa jamii? Ndio namna hii. Nawasaidia.
Sasa mimi nataka niongezee hapo kwa issue ya Harmonize na Anjella. Harmonize ameaddress kupitia Insta story yake. Ameelezea kwa urefu sana jinsi ambavyo pengine watu wanazungumza, lakini amesema kwa sababu kuna watu walisema ili Anjella atoke kuna pesa anatakiwa alipe bilioni 1, lakini Harmonize amekuja kuikataa hiyo, akasema hapana.
Bilioni 1. Ilisikika sauti ya chopa.
Na yeye amemtoa mbali sana Anjella, hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini leo watu wanaongea mengi kuhusu issue yao na amempa nafasi kama kuna mtu pengine ataamua kumshika Anjella na kumsaidia basi aendelee naye.
Ndio maana sisi tumejitokeza. Nikwambie kwanza kitu kimoja. Tuwe wa kweli. Tunaposema tunapokuwa wa kweli itasaidia kujenga jamii yetu. Anjella anahitaji msaada. Sio msaada wa kusema kuimba, hapana. Msaada wa company, family, teamwork. Usifikiri labda Anjella anahitaji hela, usifikiri Anjella anahitaji sijui kujifunza kuimba. No, Anjella anajiweza, ana pesa ila anaweza kuishi nayo. Anachohitaji ni teamwork. Anahitaji teamwork ili mambo yake yafanye kiwepesi zaidi. Na nisikufiche, hakuna maisha magumu kama msanii kuambiwa tunagawana digital platform mpaka mwisho wa uhai wako. Hakuna kitu kibaya. Hicho kitu ndio kinachomtafuna Rayvanny mpaka sasa hivi anashindwa kuwa neutral.
Rayvanny amemalizana nao Mwijaku?
Bado yuko neutral, subutu. Mafanya mchezo tunamwambia no. Yani hakuna kitu kinachomtafuna Rayvanny. Umeona Rayvanny? Rayvanny hiyo ndio kitu kinachomtafuna. Bado 45% inakwenda uchafuni. 45% ya kazi zake percent inakwenda uchafuni na ndio anazidi kupambana.
Maisha yake yote.
Mimi nimemshauri fungua digital platform mpya. Hao maharamia hawezi kuacha salama. Mshapata? Kuanza upya si ujinga. Wangapi wanaanza upya kimaisha wanakosea?
Kama Richard Mavoko alianza upya.
Lazima uanze upya kwa sababu failure to do that you will be in trouble. Kwa nimemwambia anza upya, kuanza upya sio ujinga. Na ndio hivyo ameanza upya. Na ndio kitu pekee cha kuanza upya. Ukianza upya utafanikiwa tu. Usiforce vitu vya haraka haraka sasa hivi. Anza upya utafanikiwa.
Thanks.
Sasa wasanii waige hichi. Wajifunze. Manake rais mpaka anaondoka amefurahi. Watu mpaka wanaondoka tumefurahi. Hii ndio maana halisi ya kusema sasa nimekuja kwenye uzinduzi wa msanii mkubwa. Umemwona Marioo pale kamshika mkono Ommy Dimpoz. Kamwambia umenifungulia kitu. Jux pale kaja anamnongoneza, ambia Ommy, umewezaje hichi peke yako na timu yako ndogo? Umeshanipata? Hapo ungetegemea kuona lundo la timu, lakini umesikia pale kasimama mwenyewe Ommy kakili. Yeye ndio mtu wa kwanza kucreate hii.
Ambaye aliweka ubunifu wake akataka nataka kitu hichi na ndio kimetokea hapo. Kwa hiyo wasanii wasitegemee tu mimi na listening party yangu, unamuita mtu unamokota mtaani, hana ujuzi, hana uwezo, unaambia njoo nifungue album. Nyinyi mnyonge mnyongeni. Wote mmehudhuria ni listening party za Mwambino. Wote. Wote mmehudhuria. Hakuna listening party yoyote anayofanya asofanya uasherati au asipowadhalilisha watoto wa kike. Umeona hapa mtoto wa kike na ule tena kadhalilishwa, waandishi jijibuni.
Hapana, hapana, hapana.
Mmeona kadhalilishwa mtoto wa kike?
Hapana.
Sasa hii iwe salamu. Iwe salamu na iwafikie. Sasa hivi nitapiga marufuku na nitaongea na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kusifanyike listening party za kihuni tena. Hii iwe mfano. Yaani mtu akitaka kufanya listening party Dar es Salaam, aandike barua kwa mkuu wa mkoa Amos Gabriel Makalla, aseme wanahudhuria watu gani na watu gani wataperform. Umeona performance ilivyokuwa hapa ya heshima, mpaka rais anaondoka anacheka. Mheshimiwa JK anaondoka anacheka. Sasa hivi tunaamua tutumie sheria sasa, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo mkuu wa mkoa anayo, anaweza akazuia. Na mimi nitamwandikia kabisa barua na nitamwandikia proposal, concept note mnaita dodoso. Nitaliandika kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, kusifanyike listening party za kihuni tena. Na inawezekana, mbona Ommy kaweza?
Kama unabana wasanii hiyo.
Si wabani wanatakiwa uwe na level fulani. She, tunaenda kwenye listening party, unaona kakaa mtoto wa kike kabinywa hapa, mtoto wa kike kafanya hivi. Ya nini hayo mambo yote? Tunataka hivi. Huu ndio uzinduzi. Ukija na mama, ukija na mtoto, ukija na nani, unakaa unajiheshimu. Watu waliokuja wote ni VVVIP. Na ndio maana kuna watu wengine hawakualikwa kutokana na maisha yao na utamaduni wao.
Kwa watu wote waliokuja humu ni classic.
Classic level, tuna level fulani. Na kuna watu ambao wahuni wangetuharibia shughuli hujawaona hapa. Wote.
Kama nani mfano?
Mapua, yule mwingine anayejichubua, yule nani yule anaitwa nani? Yule anajichubua chubua, kuna mwingine anajichubua huyu.
Nani?
Mwanaume anaongea ongea sana anajichubua, anaitwa nani huyu? Acha Mapua si Baba Levo.
Kumbuka.
Huyo huyo. Hapa hawezi kuja shughuli kama hii. Hii sio shughuli ya udaku. Hii sio shughuli ya kukaa kurusha maneno.
Bwana unamgusa unamweza.
She, mimi sikwambii, nakwambia kitu kilichofanyika hapa. Huu ndio uzinduzi classic. Uzinduzi ambao unakuwa nyimbo zinapangika, sound unasikia, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa. Na nikwambie hicho alichokifanya hapa. Na vijana wetu kumbe anaweza mtu kama Helen Kazimoto. Nani anamjua Helen Kazimoto?
Tunamjua wote.
Mnamjua Helen Kazimoto?
Sure.
Sasa Helen Kazimoto hizi kazi anazijua, lakini wale wanatakaga vitu vya uasherati, ndio maana anaona bwana fanyeni mnavyotaka.
Kwani Eren si ndo ana connect event zao zote?
Ndio maana anafikia level, ikifika sehemu anasema basi, wale wanatoka wanaingiza vitu vao sasa.
Kwa za ndani sasa hivi Helen ha connect kazi za Wasafi.
Yes, anatafuta zile classic kama zile Wasafi Bet umeona kasimamia yeye, lakini zile za kiusharati anazikataa.
Akiwa Wasafi Beti zote sasa Diamond, Mwijaku.
Shehe, ile ina heshima. Sio tunazungumzia listening party ya Ommy Dimpoz, msanii mkubwa namba 1. Ommy Dimpoz, tunamzungumzia listening party ya Ommy Dimpoz, mtoto ambaye amelelewa na bibi yake na mama yake. Umemwona pale kapanda, au hujamuona bibi yake pale?
Umemuona.
Anakuambia alivyomlea. Sasa ogopa mtoto alilelewa na bibi, wanakuwaga na nafasi fulani hivi.
Sawa, Mwijaku, umetuambia wewe ni mmoja kati ya watu ambaye umesikiliza
Watu wakubwa, hebu rudia.
mtu mkubwa ambaye umesikiliza album za wasanii wengi kabla hazijatoka.
Ndio.
Nadhani album ya Harmonize ulisikiliza.
Nimesikiza album zote.
Na album zote umesikiliza.
Kuna album EP zote nimesikiza. Unajua, ngoja kwambie, unaweza ukawa unajua kuimba lakini ukawa unapayuka. Unaweza ukawa unajua kuandika mashairi lakini ukawa huna melody, yani melody yake ya Big G. Nani asijua hapa Vacation? Eti Vacation ya Ommy Dimpoz. Nani asijua? Yaani ni nyimbo unaimba ya matukio ambayo ita last longer. Wazungu wanasema ina last longer. Yaani itaendelea kuishi hata wewe ukiondoka, kizazi kitachokuja watakuwa wataenda vacation. Unapoenda vacation automatic lazima utautumia ule wimbo. Sasa unaweza ukawa msanii unajua kuandika na unajua kuimba, lakini je, unatengeneza nyimbo za kuishi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Ukiweza kutengeneza nyimbo za kuishi, wewe ndio utakufahamu msanii mkubwa. Michael Jackson mpaka leo tunaimba nyimbo yake. Uongo? We are African, African United. Tunaimba hadi leo. Leo Ommy akifa, simwombei, akifa kesho kesho kutwa, vacation itabaki haitabaki? Wimbo nani kama mama utabaki au utabaki?
Utabaki.
Sasa hiyo ndio maana ya kujitofautisha kati ya msanii anayepayuka na msanii mzito. Ommy msanii mkubwa, sio msanii ameweka nyimbo, ameweka albamu yake. Umesikia kuna nyimbo imeshushwa?
Hapana.
Nakuulizeni, mmesikia albamu yake ameiweka katika digital platform, mmesikia kuna nyimbo yake yote imeshushwa?
Hapana.
Kwa sababu anaheshimu taaluma ya wasanii. Sasa mwambieni Anayejua kukopi vitu vya watu bila kuheshimu taaluma za wasanii ajue kujifunza kupitia hawa.
Lakini juzi mbona umesifia nyimbo ya Mbosso?
Wapi uliniona? Wapi? Wapi? Nyimbo iliyotolewa ile? Wapi?
Umesifia nyimbo ya Mbosso wewe Mwijaku.
Ipi? Ikatoa ipi nyimbo ngapi? Sita. Niambie nyimbo ipi?
Tena hadi umemlipa hadi kucheza Mbosso.
Nyimbo ipi?
Alo.
Huyu hapa huyu. Ndio niloisifia haijashushwa. Mimi nazungumzia nyimbo iliyoshushwa. Mbona unataka kuniingiza sehemu sio? Mimi nina akili. Nimezungumzia nyimbo zinazoshushwa, sijazungumzia wimbo huyu hapa. Huyu hapa ni mzuri, kawimba Mbosso mzuri. Kawimba Mbosso mzuri. Sasa utafananisha na vacation? Let's go vacation. Oh baby vacation.
Sasa lakini Mwijaku style yako mbona kucheza ni moja, kila nyimbo hiyo hiyo.
Wewe hujui kucheza. Mimi nimeishi THT miaka 7. Unataka kunifundisha kucheza? Huyu anajua kucheza huyu. Nimekaa THT miaka 7. Wewe unajua kucheza? Mimi ni kama kucheza utaniweza wewe? Wewe vipi?
Sasa style yako Mwijaku ile ile moja kila siku.
Nabadilisha kila siku style. Kila siku nabadilisha. Kila siku nabadilisha. Mimi sio mwenzio kwenye kudance. I'm so good. Muulize Msami.
Sawa. Sawa, juzi ulisema mke wako ni moja kati ya watu ambao wanamuonea sana Anjella huruma.
Sio wanataka kumsaidia.
Wanataka kumsaidia.
Na mke wangu ana hela, akaamua kumsaidia. Kwa nini nikatae?
Imefikia wapi?
No, tunasubiria akamilishe process zake BASATA. Uliona message yangu niliyoiweka ya WhatsApp nilikuwa na chat na Anjella, uliona eh? Kwa hiyo tunasubiria amalizane na BASATA. Baada ya kumalizana na BASATA inshallah biidhnillah. Na mke wangu mimi ameomba hataki mambo ya mkataba. Yeye atamuuliza Anjella, anampa, anataka video 10, audio 10.
Pesa ipo?
No, kurekodi na video ni kitu haizidi milioni 60. Mke wangu atatoa 50, mimi nitamalizia 10.
Sure Mwijaku.
She, haya ninakwambia ni vitu serious. Au mpaka nikuonyeshe message. Eh?
Tuoneshe message.
Maana vitu vingine unaweza kujua, labda unaweza kujua sijui ni uongo. Mimi sifanyagi kiki kwenye maisha ya mtu. Anjella.
Unawasiliana naye Mwijaku?